Tena katika darasa la Jifunze Kujifunza na Mwalimu Makwaya. Naamini ulikuwa pamoja na mimi kwenye sehemu mbili zilizopita za somo hili, na kama hukuwa pamoja na mimi kwenye sehemu hizo, hebu rudi kazitafute somo ambalo tunaendelea nao katika leo. Tutakuwa tunafanya sehemu ya tatu ya sifa au tabia za huduma yenye uhai ndani ya mtu. Sifa au tabia za huduma, kipaji, karama, ujuzi wenye uhai ndani ya mtu. Sehemu ya kwanza na ya pili zipo katika channel yangu ya channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Mwalimu Makwaya. Unaweza kusubscribe hapo ili upate kukumbushwa na kuendelea kwingine. Na leo tutaenda kuangalia sifa au tabia ya tatu ya kiumbe hai ambayo tunairelate na huduma,vipawa vya mtu ambavyo vipo ndani ya mtu. Na tabia ya tatu au sifa ya tatu ambayo tunaiangalia leo ni tabia ya kutoa na kupokea. Kiumbe hai chochote kinatoa hewa na kupokea. Ili uwezi ukatoa tu hewa au ukapokea tu hewa na ukaendelea kuishi, utabasti au utakufa. Ili kiwe kiumbe hai kinatoa carbon monoxide wanasema, na kinatoa carbon dioxide na kinapokea oxygen. Kwa kuna huo mfumo wa kutoa na kupokea. Na hiyo ndio maana, yani jaribu tu wewe mwenyewe kujifanyia mazoezi kwamba vuta hewa ndani tu, usitoe kwa dakika moja au dakika mbili, jitahidi tu kuvuta usitoe, utaona nini kitatokea. Lakini ukimaliza hiyo, jaribu tena, toa tu hewa usivute ndani ya dakika moja dakika mbili, na utaona nini kitatokea. Najua hauwezi ukafanya hivyo na ukaishi. Ndivyo ilivyo mwanadamu na huduma na karama na vipaji alivyonavyo ndani yake. Ni kweli una kipaji, lakini unahitaji kutoa na unahitaji kupokea. Wewe ni mwimbaji, unaimba unatoa, lakini still unahitaji kusikiliza waimbaji wengine upokee. Wewe ni mwalimu kama mimi, unahitaji kweli kufundisha, ni unatoa, lakini unahitaji kufundishwa ili uingie. Wewe ni mfanyabiashara, ndio maana tunaita biashara tunatoa, lakini bado utanunua. Hauwezi ukafanya tu biashara tu kwamba wewe unatoa tu unatoa tu, lazima utanunua. Wewe ni mfanyakazi, ni mwajiliwa, ni mjasiriamali, utatoa utapokea. Sasa watu wengi wamekuwa wabinafsi, wanapenda kupokea tu, ndio changamoto kubwa ambayo tunayo. Wanapenda kupokea tu, kupokea tu, kupokea, hawataki kutoa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu maskini ambaye hawezi kutoa na hakuna mtu ambaye ni tajiri ambaye hawezi kupokea. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hakuna kipaji ambacho kiko juu kiasi kwamba huwezi kusikiliza wengine, na hakuna karama ambayo yani unajiona wewe uko juu hutakiwi kusikiliza wengine. Hakuna kitu kama hicho. Ili uendelee kuwa hai na manufaa ya uhai wako yakawapata watu wengine, bado unahitaji kutoa, ni kweli, lakini mbili, unahitaji kupokea. Luka 6 mstari wa 38, Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa kuna kutoa hapo na kupokea. Hapo anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwenye golden rule ya maisha, kwenye zile rules za maisha, golden rule wanasema usimfanyie mtu kitu ambacho hutaki wewe kutendewa. Yaani chochote ambacho hutaki wewe kufanyiwa usimfanyie mwingine. Sasa kwa sababu tabia ya maisha na mtindo, unachokifanya kinakurudia. Ni kama sauti ukiwa kwenye pango, unavyoita itakurudia vile vile. Kwa hiyo unachokitoa, sehemu nyingine sema unavuna ambacho unapanda. Unachokitoa unakipokea. Sasa iwe ifanye iwe intentional kwamba usiwe tajiri sana kiasi kwamba unajiwekea kichwani mwako kwamba huwezi kupokea. Hicho itakuwa ni kiburi. Na wala huwezi kuwa maskini kwamba huwezi kutoa. Hiyo itakuwa ni kujidharau na kujiona inferior na kujiona duni. Uhalisia wa kiumbe hai lazima kitoe, lazima kipokee. Mungu ndo ameweka huo mfumo, ndo ameweka hiyo namna kwamba pamoja miti iko pale ni kiumbe hai. Kwa nini ni kiumbe hai? Kwa sababu kinatoa na inapokea. Hiyo ni moja ya sifa ambayo ni ya muhimu sana ya kuwa nayo. Sasa huwezi kuishi bila kutoa na huwezi kuishi bila kupokea. Watu wananiuliza, wakiniuliza kwa mwalimu, maisha ni nini? Jibu langu jepesi, jibu langu la kizushi la what is life, naambiaga maisha ni kutoa na kupokea. That is life, kutoa na kupokea.
Hayo ndio maisha kwa definition ya kizushi au definition ya haraka. Maisha nini? Ni kutoa na kupokea. Chochote unachokifanya utatoa, utapokea, utatoa, utapokea. Sasa wanadamu wamekuwa too selfish, wamekuwa wabinafsi sana, wanapenda kupokea tu, wanapenda kupokea. Ndoa nyingi sana zimeharibika kwa sababu watu wanapenda tu kupokea, wanataka wapendwe wao tu, wapendwe wao tu. Mahusiano mengi, urafiki, mahusiano mengi ya kibiashara, mahusiano mengi ya kihuduma yameharibika kwa sababu kuna watu wanapenda kupokea tu, wanapenda kuwa umimi, I, me and myself, mimi mwenyewe na peke yangu, wanapenda namna hiyo. Lakini kumbe maisha ni nini? Maisha ni kutoa na kupokea, kutoa na kupokea. Huo ndio mtindo wa maisha ambao utakuwa uwe nao, na hiyo ni sifa kubwa sana ya kiumbe hai. Na katika hayo mawili Biblia inasema hivi, katika hayo mawili tutaangalia kati ya kutoa na kupokea. Kutoa na kupokea, kipi ni heri? Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Sasa watu wengi sana wanalitafsirigi vibaya hilo andiko ambalo tutaliangalia ni Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Biblia inasema hivi, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa neno heri maana yake ni baraka. Neno heri maana yake ni nzuri zaidi. Neno heri maana yake inafaa zaidi. Kutoa, neno kuliko sasa ni mlinganishi kati ya kutoa na kupokea. Kipi ni heri? Kipi ni kizuri zaidi? Kizuri zaidi ni kutoa. Je, kusema heri kutoa kuliko kupokea maana yake usipokee? Hapana. Utapokea tu, utake usitake. Sasa na siri kubwa imefichwa hapo. Wengi sana hawapendi kutoa. Na kwa nini hawapendi kutoa? Nguvu ya upendo ni ndogo. Wengi ni wabinafsi, na katika masomo yanafundishwa vibaya sana ni somo la utoaji. Linafundishwa vibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu linafundishwa kwa namna ambayo linawafanya watu watoe ili wabarikiwe, ili wajazwe hivyo. Ni kitu kizuri sana kutoa. Lakini anaposema ni heri kutoa kuliko kupokea, amezungumza hapo juu wa mstari, imewapasa kuwasaidia wanyonge. Wanyonge ni watu namna gani? Ni ambao hawawezi kukurudishia, hawawezi kukupa. Give it out. Sasa leo kuna mambo mengi, yani kila kitu kimewekwa price tag, kila kitu kimewekwa bei. Unataka baraka sijui za kuoa, toa sana. Sijui unataka baraka za kuoa bikira, toa sadaka kubwa. Unataka, kuna vitu vingi ambavyo vimeharibiwa katika fundisho la kutoa. Lakini uhalisia ni kwamba kiumbe hai lazima kitoe, kiumbe hai lazima kipokee. Sasa wengi hatupendi kutoa, tumekuwa wabinafsi, na ubinafsi ndio ambao umetuua. Kwamba unaona okay, nikitoa watu watajua kitu changu. Leo watu wana idea ambazo wanakufa nazo, hataki kutoa. Oh, idea yangu itaibiwa, idea yangu itachukuliwa, idea yangu itafanya nini, lakini anashindwa kutoa katika jamii, anashindwa kuisaidia jamii kwa sababu amekuwa mbinafsi. Anakufa na vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Mungu alivyokuumba aliweka vitu vingi ndani yako, sio kwa ajili yako, aliweka vitu vingi kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana kile kitu nakihitaji sana, Mungu hajakupa, amekiweka kwa mtu mwingine. Tena inawezekana kawa ni mtu mmoja boya boya fulani hivi, yani wala hana, yani kile kitu nakihitaji sana, Mungu amekiweka kwa mwingine. Why ameweka kwa mwingine? Kwa sababu huyo mtu atatoa kwako, na wewe kuna kitu ambacho unatakiwa utoe. Hayo ndio maisha, na huo ndio mfumo wa kiumbe hai chochote. Toa. Kuna vitu mimi nahitaji, unaniangalia hapa, unanitazama kupitia hii channel. Siwezi kushoot video, siwezi kuedit, siwezi kufanya nini. Kwa lazima nipokee huduma ya mtu anayefanya unione, lakini na mimi nafanya nini? Natoa hiki ambacho nakiongea, natoa hiki ambacho nimekiweka. Huo ndio mfumo wa kiumbe hai chochote. Kwa hakuna kipaji ambacho hakitopokea na hakuna karama ambayo huwezi kutoa. Kwa weka kwenye mindset yako, penda kutoa. Unatoa nini? Ni swala lingine la msingi. Unaweza toa vitu vingi sana. Kuna watu wanasema sina pesa ya kutoa, sina sijui kitu cha kutoa, lakini unaweza ukatoa muda wako. Unaweza ukatoa. Kuna watu yani wako too busy kiasi kwamba wewe ukitoa muda wako ukafanya kazi ile utapokea. Sasa wengi Hatuwezi kutoa hata muda wetu. Unaweza kutoa idea zako, unaweza ukatoa hizo amini mawazo yako, unaweza kutoa taaluma yako, kipawa chako, karama yako. Tumekuwa na watu wa binafsi sana. Tumekuwa na watu ambao ni mimi, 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 nataka apokee kila kitu. Hata uwe tajiri kwa kiwango gani, utaishia kulala kwenye kitanda kimoja, sehemu moja, chumba kimoja, pamoja kwamba nyumba yako ina vyumba 5, 10, ina vyumba unavyoweza kusema mwenyewe. Kwa kuna wakati tunashindwa kutoa kwa just binafsi ambavyo huendi na chochote, lakini pia pokea. Kuna mtu anakupa kitu kidogo sana, pokea. Kinachomata ni nguvu nyuma ya anayotoa. Kwa kuna watu kwa sababu wana pesa sana hawezi kupokea pesa ya mtu mwingine kwa sababu ni duni, kwamba huwezi kunipa hivyo. No, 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 no. Mungu pamoja ni wa kila kitu, lakini bado anapokea. Kwa nini anapokea kitu kutoka kwetu? Kwa sababu ni sifa ya kiumbe hai, kutoa na kupokea. Naamini kuna kitu umeongeza tena katika sehemu hii ya tatu. Tukutane katika sehemu ya nne ya mwendelezo wa somo letu hili hili, sifa au tabia ya huduma yenye uhai ndani ya mtu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii inayokwenda kwa jina la Mwalimu Makwaya, na alika na mwingine na mwingine apate kujifunza haya ili awe na huduma, kipawa, karama yenye uhai ndani yake na iwafae na watu wengine. Mungu akubariki.